Ili kipindi hiki kiweze kutamatika. Kipindi hiki kina kujia kila siku za Jumatatu kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa kuanzia saa 11 kamili mpaka saa 2:30. Mahali ni hapa hapa ndani ya Hope FM Radio 98.1. Unaweza ukatutumia ujumbe mfupi wa maneno kwa kupitia nambari ya simu 0761 53 0455. Uncle Lameck, tuendelee, twende kimataifa kabisa.
Mm. Mm. Kimataifa tunasafiri kwa nini? Naona
Kimataifa tutapanda
mama anaupiga mwingi sasa hivi.
Bombardier kuelekea pale nchini Uturuki ambako kuna jambo fulani limetokea la taharuki kidogo.
Mm. Mm.
Alafu ukizingatia jana ilikuwa ni siku ya kifafa duniani.
Mhm. Kwa hiyo na kifafa kikatokea au ni nini? Sawa, mimi nikupeleke moja kwa moja kwenye upande wa habari za kimataifa. Nitaanza na huko Athens, Greek. Ni kwamba rubani wa shirika la ndege la EasyJet aliyekuwa akiongoza safari kutoka huko Hurghada, Misri kwenda Manchester nchini Uingereza alianguka ghafla ndani ya chumba cha marubani, hali iliyosababisha taharuki miongoni mwa abiria na kulazimu ndege hiyo kutua kwa dharura. Rubani mwenza alilazimika kuelekeza ndege kutua kwenye uwanja wa ndege wa Athens huko Greek, huku wahudumu wa ndege wakihitaji msaada wa kitibabu kwa abiria waliokuwa ndani ya ndege hiyo iliyokuwa ikizunguka anga la uwanja huo kabla ya kutua kwa dharura katika nchi hiyo kwenye kiwanja cha kutua huko kuliambatana na iliyozunguka anga la uwanja huo kabla ya kutua kwa dharura ambapo iliambatana na mtikisiko mkali. Magari ya dharura yakiwemo ambulance na magari ya zimamoto yalikuwa tayari kwenye uwanja wa ndege kumhudumia rubani huyo na kuhakikisha usalama abiria waliokuwa na wasiwasi. Aidha, shirika la EasyJet limethibitisha tukio hilo likieleza kuwa rubani wa pili alitua salama kwa kufuata taratibu za usalama na abiria walilazimika kusalia Athens kwa muda kabla ya kuendelea na safari yao. Nadhani huo ni kwa upande wa Athens. Nikielekea huko Kinshasa, wanajeshi wapatao 75 nchini ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo watapandishwa kizimbani leo kwa kukimbia mapigano baada ya waasi wa M23 wanaoungwa mkono na Rwanda kusonga mbele katika jimbo la mashariki la Kivu Kusini. Taarifa iliyotolewa siku ya hapo Jumapili na ofisi ya mwendesha mashtaka wa kijeshi imesema kuwa askari hao pia wanashtakiwa kwa vurugu dhidi ya raia ikiwa ni pamoja na mauaji na uporaji. Wanajeshi 75 wanaokabiliwa na kesi walikamatwa kwa kukimbia mapigano baada ya kushikiliwa kwa mji wa Nyabibwe na wanatuhumiwa kwa ubakaji, mauaji, uporaji na uasi. Ofisi ya mwendesha mashtaka wa kijeshi imelieleza shirika la habari la Reuters. Pia Umoja wa Mataifa umeripoti ukiukwaji mkubwa ikiwemo unyongaji, ubakaji wa magenge na utumwa wa kingono kufuatia msako mkubwa wa M23 mwishoni mwa mwezi Januari ambao ulipelekea kutekwa kwa mji mkubwa wa Goma mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Ofisi ya Haki za Binadamu ya Umoja wa Mataifa iligundua kwamba wapiganaji wa M23 na askari wa serikali pamoja na wanamgambo wanaounga mkono serikali wote wanahusika, lakini Kongo bado haijatoa tamko kuhusu ripoti hiyo kuhusiana na vikosi vyake, lakini imeutaka Umoja wa Mataifa kuchunguza ukiukwaji inayodaiwa kufanywa na M23 pamoja na huko Rwanda. Na hii ndio ripoti kwa upande wa habari za kimataifa.
Mimi nimesikitishwa
Mm.
na